Labda Zabibu, tukirudi Tanzania nyumbani, timu hii support
Azam na Simba. Naishangilia.
Azam na Simba. Basi mimi nilijua labda utasema Coast Union kwa sababu labda kakako Alikiba anachezea Coast Union na ndio iliyomkuza Abdi Banda mpaka amefikia hapa. Au yenyewe umeipotezea?
Nitaanza kuishabikia ila sijawahi.
Hujawahi. Sasa hivi utaanza. Kwa utakuwa na timu tatu.
Itabidi nianze. Itabidi nianze kwa kumsupport kaka.
Kwa so upunguze timu moja, upunguze pale, unaongeza timu nyingine zinakuwa tatu.
Lazima. Nipunguze. Nipunguze hivi.
Sasa unatoa usiku Simba, upunguze moja pale ushabikie Coast na kwa timu mbili.
Chagua ya Simba au Azam, chagua moja upunguze.
Basi sawa, unaweza kushangilia tatu. Unabakia na timu yako.
Itakayochindua unashangilia hiyo.
Unashangilia hiyo hiyo.
Nitashabikia nini? Simba na Coast.
Simba na Coast.
Ndo zinacheza zote mbili.
Itakayoshinda kwangu sawa,
Kwa sababu
Yaani nimekuwa
vipi?
zote za kwako. Kwa hiyo t-shirt tunaenda uwanjani t-shirt mbili.
Sitovaa t-shirt ya timu yoyote. Ili niwe kawaida.
Basi utapiga redi kama leo hivi, si ndio? Kwa sababu Coast nyekundu na Simba nyekundu.
Kweli kabisa tafanya hivyo.
Yote inawezekana. Lakini sasa mimi kuna swali jingine nataka niulize. Unajua sisi ndo Global TV Online tulikuwa kwanza kupata taarifa kwamba Banda atamuoa Zabibu. Na hata baada ya Banda kuzungumza kutoka kwa Afrika Kusini tukiwa pale Johannesburg, watu waliona kama Banda anatania. Lakini mwisho Banda amefanya kweli na mambo yameenda vizuri, tunashukuru. Alhamdulillah. Sasa hivi mnaweza mkasema hivi mlikutanaga wapi Banda mara ya kwanza na Zabibu?
Tuseme unajua mke wangu alikuwa na urafiki na dada yangu mimi kwa upande wa baba.
No.
Kwa hiyo alikuwa ni rafiki yake. Basi ndo sehemu ambayo tumekutana kwa sababu dada yangu alikuwa ni rafiki yake. Na siku ambayo nimemuona yuko na dada yangu, basi na siku ambayo tumeanza mahusiano, tulikuwa kama urafiki tu, then tukaja mahusiano, kwa sababu hata dada yangu mwenyewe hakuamini kama labda naweza nikaa niko na serious, hakuamini kitu kama hicho.
Na kwa nini hakuamini? Alikuwa anakujua ni mtu so serious serious hivi.
Yeah, unajua mimi nilivyo, yani mtu hawezi, mimi mtu kwa kunitizama hivi unaweza kaamini kama sipo serious. Na sipendi kuonyesha watu appearance yangu, kwa hiyo mimi napenda tu wanijaji vile wanavyojaji, lakini mimi mwenyewe najua niko vipi.
Waka underestimate wakushusha. Ya, na nafikiri ni formula nzuri kuliko kujikweza. Kwa hiyo Zabibu ukamwambia bana chukua namba ya simu.
Yeye ndo sijui alipata wapi.
Alipewa namba akasema kama hapokei. Unajua mtu akasema kama hapokei. Akupokea sana unajua. Akasema fresh. Kabisa nimkoromee sister. Ba mtu wako apokei, ongea naye. Kwa hiyo basi alivyosema kwamba ni mimi ndo nampigia, basi ndo akaanza kupokea.
Kumbe Zabibu naye mpaka ujue mtu fulani ndo anapokea. Sawa.
Namba ilikuwa ngeni.
Ilikuwa ngeni. Okay. Na nafikiri jambo zuri na sasa hivi imeshafika miezi miwili mitatu eh?
Yeah, miezi miwili sasa hivi.
Miezi miwili.
Yeah.
Nafikiri ni jambo la kuombea muendelee vizuri kwa sababu maisha ya ndoa na yenyewe ni safari, yanahitaji uvumilivu. Kama ambavyo umesema unavumilia mara leo hayupo kwa sababu ungependa uwe naye kila wakati, lakini mara kasafiri, mara kaenda wapi. Na sasa wewe ni familia ya wanamuziki na ni familia ya wanamichezo. Mimi nataka nijue kwenye muziki. Kwa hiyo sasa umeamua kumsupport tu Alikiba moja kwa moja, unasikiza tu kila muziki kwa sababu ndo shemeji mwenyewe, shemeji mwingine tena Abdu naye muziki pia. Labda nataka nijue, basi sijakusikia unasikiza muziki Abdi.
Mimi nasikiza muziki na especially kwamba na support wote. Yaani mimi na support akina Ali, Abdu, Ali, na support muziki wao. Lakini ni kama nilivyokuambia kwamba mimi appearance yangu sipendagi mtu ajue niko vipi. Yaani mimi ndo niko normal, yani mtu hawezi kunijua, lakini nasikiza sana muziki na hata ikitoka nyimbo mpya mimi nakuwaga najua mapema tu. Ila sipendi kuwaonyesha watu kwamba nipo katika sekta fulani. Lakini mimi na support sana muziki wa Ali toka kipindi ambayo sina mahusiano na mke wangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye na support muziki wao muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa hivi inanifanya kwamba nizidi kusupport kwa sababu nipo nao karibu. Yeah.
Na labda inawezekana siku moja unaweza ukashangaa tukakuona kwenye nyimbo ya Alikiba pale.
Kwa hiyo naimba au nafanya nini?
Labda sasa kuna zile wazee kama special appearance pale, unatembea nini? Afanyaje?
Aimbe. Mbona Ali anacheza mpira na anaimba?
Unaweza kuimba?
Sasa unajua kila mtu Mungu kambariki, unajua. Sasa Ali Mungu kambariki, kwa hiyo siwezi kusema kwa mimi naweza kufanya kitu kama Ali. Ali Mungu kambariki, kwa hiyo nahisi Mungu ni binadamu ambaye kamuumba peke yake.
Takufundisha.
Labda nifundishwe.
Fundisha.
Sababu nilishakwambia kwamba nataka nikaone wanavyotengeneza beat studio, kwa labda naweza nikaanza kwa ngoja mimi nifanye hichi kinaweza kuingiza.
Ulisema ukirudi Dar es Salaam utataka ukaone inapokuwa.
Nataka nikaone wanafanyaje.
Mbona vitu vinakuwaga hivi, nyimbo zinakuwaga ni nzuri, kwa hiyo nataka nijue ni kwa nini wanafanya hivi. Na hicho kitu mimi nahisi nitakifanya Mungu akipenda.
Na Zabibu ulichagua ukasema Abdu ndo anapaswa aende naye. Kwa nini ulimchagua Abdu badala ya Ali?
Abdu kwa sababu naonaga mara nyingi Ali huwa anatumia tayari ishakamilika. Mara nyingi japo huwaga anaenda anakuwa ile ndo anatengeneza, lakini mara nyingi namuonaga na huwa namuona Abdu ndo huwaga anakuwa na muda mwingi sana kwenda kukaa studio kuliko Ali. Ali mara nyingi huwa namuona anatunga nyumbani hivyo. Yaani akienda ile studio ni kurekodi. Kwa ndio maana nikamwambia kwamba akitaka labda ajaribu kwenda na Abdu ataenjoy, kwa sababu Abdu huwa anamuonaga mara nyingi ana muda wa kwenda kukaa studio.
Kwa hiyo atapata nafasi ya kujifunza zaidi.
Unataka kujifunza au kuona?
Sikuona
Nataka nione, maana yake ndo kujifunza, nataka nikajifunze jinsi gani wanafanya, sababu huwezi jua
Kuona wapi? Na unataka kuwa producer?
naweza nikaa niko producer au nikawa naingiza back vocal, naweza nikawa naingiza back vocal.
Ali si producer pia. Yeah. So, Banda. Banda pale. Banda. Sauti inasikika.
Naweza nikaa naingiza back vocal ya. Kwa nataka nijifunze kile anafanya. Unajua kwa sisi ambao tunakaa huku nje, tunakuwa muda mwingi huku tunaofanya kwa sababu ya hizi kazi ambazo zimetuleta huku. Kwa hiyo ukipata muda labda tuseme ya wiki mbili unaenda nyumbani Tanzania. Kwa hiyo lazima utakuwa unatembelea vitu ambavyo unataka uanze kujifunza, uanze kuviona, kwa sababu ni muda ambao unaopata ni mchache. Na ndio maana nasema kwamba nikiwa Tanzania nataka nikaanze kujua kitu gani nafanya, kwa sababu hata kesho nikija huku naweza nikaulizwa na wenzangu huku, wasanii kwa wanafanyaje? Nikamwambia bwana anafanya hivi, anafanya hivi. Kwa hiyo napenda kujifunza.
Labda Banda, baada ya kujua kwamba Zabibu anatokea katika familia ya kina Kiba, Ali Kiba, Abdu Kiba, hawa na muziki, hakupata hofu tena ukasema oh, familia hii tena mambo yatawezekana kweli?
Hapana, unajua kitu cha kwanza ambacho mimi nilianza kukifikiria, nilimfikiria yeye, yani sikufikiria sehemu ambayo anatoka. Na niliamini tu kwamba mimi mwenyewe kipindi vile ambapo naanza kuanza mawasiliano naye, nilikuwa niko Simba. Kwa hiyo hata kuja ukitizama Banda naye alikuwa sio mtu mdogo. Kwa hiyo nikaona kwamba hatutaweza kushindana.
Ukaona itakuwa ni kama ni mastaa kwa mastaa namna hiyo.
Sikufikiria sana huko, lakini niliamini kwamba sitaweza kushindana naye kwa sababu kuna vitu vingine vinabadilika. Kama kuna vitu kanibadilisha na mimi kuna vingine ambavyo nimebadilisha. Kwa niliamini kwamba kikubwa kwamba niwe naye karibu, afu ndo nitajua kitu gani cha kubadilika au kitu gani niongeze kwake, lakini sikushtuka sana.
Na labda kwa Zabibu sasa, baada ya rafiki yako kukuambia anayekupigia simu kakaangu ni yule Banda anayecheza Simba, ulivyokubali kupokea ile simu siku ya kwanza alipokupigia, labda baada ya kukusalimia na nini, unakumbuka mlizungumza nini?
Sina kumbukumbu, lakini nakumbuka kwamba alikuwa ananipigia sana. Kwa hiyo baadaye nikaa nasema, nikamuuliza ni nani kwa njia ya message, akaniambia, yani alijitambulisha mimi mfanye hivi na hivi. Kabla sikuendelea mawasiliano na yeye, nilimtafuta kwanza rafiki yangu. Kwanza rafiki yangu aliogopa kwa sababu unajua kutoa namba ya mtu bila ridhaa yake ni, lakini baadaye nilianza kuweka kama respect ile. Kaka wa fulani. Hata yeye mwanzo nilipokuwa na wasiliana naye pia nilikuwa namwambia, kaka yake fulani. Hivyo yani. Vingine baadaye vilikuja, lakini haikuwa rahisi.
Na hakukuwa kuna ile hofu, maana watu wakisiga mcheza mpira, haikukufuata ile?
Ilikuwepo.
Sasa uliwezaje kuishinda?
Sijui niliwezaje. Ilichukua muda na yeye mwenyewe alijitahidi sana kuniondoa kile kitu. Kwa sababu nilimwambia kwamba yani wewe ni mtu wa design hii. Siamini, yani sina uaminifu hivi, yani nilimwambia vyote.
Na mcheza mpira.
Nilimwambia vyote. Kwa hiyo akaanza kujiaminisha. Nataka uniamini mimi tofauti. Akajitoa wanaume wa daa.
Kwa hiyo yuko vizuri akianza kufafanua mambo.
So mimi nilimwambia kwamba unajua tofauti na wanaume wa Dar, mimi natokea Tanga, kwa hiyo mapenzi alipozaliwa, kwa hiyo mimi ndicho kitu ambacho kipo.
Huyu.
Na baadaye kwa mambo yakawa yamekwenda vizuri.
Yeah.
Swali la mwisho ni kuhusiana na mpangilio wa familia. Unajua kila kitu ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna watu wasema kabisa bana, nataka tupate watoto 12. Baadaye Zabibu unashtuka. Nimesemea mfano sababu bana, baadaye sisi tunataka watoto 12. Labda na nyewe sasa Mungu akiwajalia siku moja mkitaka watoto wangapi labda? Maana kwa sababu familia hii hauwezi kukosa mwanamuziki na mcheza mpira. Inshallah Mungu akijalia. Labda mmewahi kusema bana sisi tunataka watoto 13, watoto
Amen. No, unajua mimi kitu ambacho nakiamini, sisi Mungu akitujalia watoto wote, Kwa sababu mimi napambana kutafuta maisha kwa sababu ya familia yangu. Kwa hiyo Mungu akinijalia watoto wowote mimi naweza kuamudu, kwa sababu nitakuwa nazidi kupambana kwa sababu ya familia yangu. Siwezi kusema nataka watoto wangapi, hapana. Kwa sababu hata sisi ukiangalia upande wetu tupo wengi, tupo kama 5 6. Kwa hiyo mimi leo hii kama baba na mama tulipatikana si hapa 5 6, sidhani mimi naweza kusema nataka mtoto mmoja, nataka wawili, hapana. Wowote ambao Mungu katupangia basi tazidi kupambana kwa sababu watoto wetu Mungu katupangia. Wowote sisi sawa.
Majaliwa Mwenyezi Mungu. Hivi nyinyi mko wangapi Zabibu?
4.
Nyie wanne. Kwa maana yake ukijumlisha familia maana yake huku na huku 10. Mnaweza mkajibu hiyo 10, si mbaya. Inawezekana shida nini?
Inaweza kawa 10 kwa sababu si kikubwa kwamba ni kuwatafutia kitu cha kula, kama atakuwa wanakula wanaishi vizuri.
10?
Sababu ukiangalia mababu zetu kwa watoto zaidi ya 15 sasa na wameishi, kwa nini sisi tushindwe hicho kitu?
Mbona umeshtuka?
Kashasema mababu karne hiyo sasa hivi. 10 mbona ingiza?
Hata juzi unajua Rais Magufuli pia alisema hivyo, kama mtu una nafasi ya watoto wako kama unavyosema wewe, ya unaamini unaweza ukawasomesha ukawalisha, unapanga uzazi wa mpango wa nini? Leta watoto hapa wasomeshe, ndo alisema hivyo. Kwa hiyo kama alivyosema hajamaanisha 10, lakini amesema ikitokea majaliwa.
Ni majaliwa ya Mungu. Kitokea kwa sababu bado hatujapata. Kwa hiyo tutakapopata ndo tutajua.
Inshallah Mwenyezi Mungu atawabariki, maana haya mambo yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Alichokifanya Banda, maana Banda alikuwa ni mtu ambaye wengi hawakumtarajia kufika hapa alipo, kwa sababu Banda alikuwa mtukutu. Lakini Banda wa sasa hivi sio Banda yule, anakuwa Banda alikuwa mtukutu.
Banda alikuwa mtukutu?
Banda mimi nasema alikuwa Banda alikuwa ajali, lakini sasa hivi unaona watu wanamsukuma yeye, lakini unaona anawaangalia.
Banda alikuwa.
Banda leo anategemea kuhamasisha timu yake icheze.
Sio kwa sababu alijua tupo ndo maana akawa mpole.
Yaani hapana, unajua kabla hata ya hapa, maana toka umekuja umepata red card huko.
Sina red card.
Na ni defender huyo. Lakini Tanzania huko unajua mechi 3 4 5 6 anayo moja.
Au alikuwa anaringa kwa sababu alikuwa yuko nyumbani.
Hapana, mimi naona kama amebadilika tu na huku imembadilisha ushindani. Yeye ndio tegemeo. Umeona wacheza msimu mmoja wa pili unapewa nahodha msaidizi, si kitu kidogo.
Yeah, ni uaminifu na nidhamu.
Si kitu kidogo. Ya, nidhamu, kwa sababu kapteni jambo la kwanza ni nidhamu. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba Banda ana nidhamu, na kama tulimchukulia sasa tofauti, sasa tumchukulie tofauti. Lakini kwa sababu umekuja wewe, naamini itakuwa zaidi.
Yeah, kwenye maisha lazima unajua, lazima kila kitu kitaenda kitabadilika. Na pia age au either watu unaokuwa wanaokuzunguka yeye.
Wanakuzunguka.
Sasa kama unaenda sehemu unakutana na watu tofauti, kwa lazima uweke uoga. Ili kuweka uoga na ili kumshawishi yule mwingine akuamini, lazima uende na nidhamu nyingine tofauti. I think amefanya hivyo.
Yeah, ni kweli. Yeah, na kabadilika, na sisi tumpongeze kwa hilo. Na Global TV Global TV mara nyingine tumeungana na nyinyi tena. Kwa hiyo tuwashukuru tu, kwa kweli mmetupokea vizuri, mmetupa ushirikiano mzuri kwenu hapa, tumekuwa tumefika mara zote na mmetukaribisha vizuri. Tukushukuru, tulipata kidogo msosi safi wa nyumbani ambao tumekumbuka nyumbani. Na hata sisi tumekuwa katika mandhari ya nyumbani kwa sababu tumekuwa kifamilia pia, tumeona jinsi hapa na muona rafiki zake Banda na wenyewe wanamtambua Banda kama Mr. Banda sasa hivi anajulikana kama Mr. Banda kwa sababu ana familia. Kwa hiyo kwa watazamaji wa Global TV Online, tuko hapa Polokwane, ni mbali kidogo kutoka Johannesburg, lakini tumefika hapa. Lengo letu lilikuwa ni kuhakikisha tunawaletea kile ambacho unakiona sasa hivi, mahojiano ya moja kwa moja, Banda na mkewe Zabibu, sio ile ya kuhadithiwa. Mara nyingine tukipata nafasi tena, tunaamini kama itakuwa ni Orlando Pirates, Kaizer Chiefs au nyingine yoyote, na ikiwezekana hata kama atakwenda Ufaransa, sisi tungependa kuona Banda anazidi kufanikiwa zaidi ya hapa, na siku nyingine tunakwenda na kuwataarifu kwamba tuko hapa na Banda anaendelea namna hii. Tunaamini kwa mwendo anaokwenda, Mwenyezi Mungu akimjalia uzima atafika mbali zaidi. Tumshukuru Zabibu Kiba, tumshukuru Banda kwa kutukaribisha, lakini mimi pamoja na mwenzangu Hilali Mweshemi, kijana wa Dar es Salaam, ni Saleh Ali Jembe, nawaambia bye bye.
Taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli, pesa ni M-Pesa.